Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, ni wasaa wa kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kila siku tunadondosha habari mpya humu ndani ili usipitwe na taarifa zetu. Basi gusa tu neno subscribe, ukisha subscribe basi utakuwa umejisajili na umejiunga moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani ambayo kila siku sisi tunadondosha habari mpya humu ndani na nakumbuka tunaelekea dirisha kubwa la usajili, hivyo taarifa ni nyingi, hususan masuala yote na taarifa zote kuhusu usajili, basi tutadondosha humu ndani katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Hivyo subscribe ili usiweze kupitwa na habari zote za usajili kwa upande wa Simba na Yanga. Sisi zote tutadondosha humu ndani katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani ambayo inafuatiliwa na maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia chaneli hii kwa ukaribu kabisa, ili uwe miongoni mwa watu ambao hawatapitwa na taarifa zote za usajili, hususani usajili wa Simba na Yanga. Habari zote basi utazipata humu katika chaneli yako ya habari za michezo na burudani. Cha kufanya gusa tu neno subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. E bana, leo na taarifa kuhusu wekundu wa Msimbazi Simba. Kumbuka hapo kesho Simba wana kibarua kwa kabili Coastal Wanamangushi pale katika jiji la Arusha, mchezo wa ligi kuu ya NBC. Basi leo na taarifa kutoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kumuhusu taarifa hiyo ambayo kocha Fadlu Davids ameitoa kunako taarifa ambazo amezitoa kuhusu maendeleo ya klabu hiyo kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao utachezwa pale katika jiji la Arusha kunako kiwanja cha Sheikh Amri Abeid Arusha wakicheza na Coastal Union. Kocha Fadlu Davids amethibitisha kwamba atawakosa wachezaji wake watatu muhimu ndani ya kikosi cha Simba kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Wanamangushi Coastal Union, mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao utachezwa kesho katika jiji la Arusha pale katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha. Kocha Fadlu Davids amethibitisha kwamba Che Malone Fondoh ni miongoni mwa wachezaji ambao watakosekana kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Coastal Union baada ya kupata majeraha katika mchezo miwili katika mchezo uliopita, hivyo hatakuwa katika sehemu ya kikosi ambacho kitaivaa Coastal Union hapo kesho. Mwingine ni golikipa wa klabu ya Simba si mwingine, huyu ni Musa Pimpin Kamara. Pia yeye alipata majeraha katika mchezo dhidi ya Coastal Union, hivyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaendelea na matibabu na mazoezi yao binafsi, hivyo wana asilimia kubwa kukosekana katika mchezo wa kesho mbele ya Coastal Union. Lakini kocha Fadlu Davids pia aliongeza kusema kwamba Elie Mpanzu pia ni miongoni mwa nyota ambao pia huenda atawakosa katika mchezo wa kesho, kwamba hana uhakika kama atamtumia kutokana na kupata majeraha pia, na pia amempa muda wa kupumzika zaidi kufuatia kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo. Hivyo miongoni mwa nyota ambao huenda wakaonekana ama kutoonekana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi hapo kesho dhidi ya Coastal Union ni pamoja na Elie Mpanzu, Che Malone Fondoh pamoja na golikipa Musa Pimpin Kamara. Che Malone Fondoh pamoja na Musa Pimpin Kamara wao walipata majeraha katika mchezo dhidi ya Azam FC, lakini Elie Mpanzu yeye pia alipata maumivu, lakini kocha amempa muda wa kupumzika hivyo ataukosa mchezo wa kesho dhidi ya Coastal Union. Basi hizi ndio taarifa kutoka kwa kocha Fadlu Davids kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ni kwamba amethibitisha kwamba wachezaji hao watatu Hatawatumia katika mchezo wa kesho, akiwepo Che Malone Fondoh ambaye alipata majeraha katika mchezo dhidi ya Azam FC pamoja na Musa Pimpin Kamara, mlinda mlango namba 1 wa klabu hiyo Wekundu wa Msimbazi Simba, naye pia alipata majeraha katika mchezo dhidi ya Azam FC, lakini Elie Mpanzu yeye ana maumivu na hivyo kocha ameamua kumpumzisha. Hivyo ni miongoni mwa wachezaji watatu muhimili kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wataukosa mchezo wa kesho dhidi ya Azam FC. Kama huja subscribe, gusa neno subscribe. Kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Kumbuka tunaelekea dirisha kubwa la usajili, hivyo taarifa ni nyingi, nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa, bali baki hapa hapa katika channel yako hii habari za michezo na burudani ambayo inafuatiliwa na maelfu ya Watanzania, na sisi habari zote za usajili kuelekea dirisha kubwa la usajili, usajili wa Simba na Yanga, basi tutakuwekea hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani ili usipitwe na taarifa hizo za usajili. Basi unachotakiwa ni kugusa tu neno subscribe. Ukisha subscribe, kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Simba tayari wameshatua katika jiji la Arusha tayari kuikabili Coastal Union hapo kesho katika ligi kuu ya NBC, ikiwa ni mchezo wa 22 kwa klabu ya wekundu wa 21 wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo subscribe tu ili usipitwe na taarifa zetu zote za michezo. Kama huja subscribe, gusa tu neno subscribe. Kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Leo tulikuwa na taarifa ambayo ameitoa kocha Fadlu Davids, kocha wa Simba, ni kwamba atakosa wachezaji watatu kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Coastal Union, akiwepo Pimpin Musa Kamara ambaye alipata majeraha katika mchezo dhidi ya Azam, pamoja na Che Malone Fondoh pia naye alipata majeraha katika mchezo wa Azam, lakini Elie Mpanzu yeye ana maumivu, hivyo kocha ameamua ampumzishe. Hivyo ni wachezaji watatu ambao watakosekana kesho katika mchezo dhidi ya Coastal Union.